Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hizi hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na issue ambayo alishawahi kufunguka Diamond Platnumz siku chache tu zilizopita, wakati anazindua ile kampuni yake mpya kabisa ambayo inakwenda kwa jina la Wasafi Bet, moja kati ya kampuni ya kubashiri michezo tofauti tofauti ikiwemo basketball, football pamoja na michezo mingine kibao. Yani ni kampuni ya kubeti. So kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba Diamond bwana, kuna issue ambayo alifunguka siku ile, nataka ni explain na tuelewe kidogo kitu gani alikuwa anamaanisha, kama just in case labda ilikupita. Ni kwamba Diamond bwana aligusia kuhusiana na issue za mabifu kati yake yeye pamoja na wasanii wenzie, kwa sababu tunafahamu kwamba Diamond Platnumz bwana hayuko vizuri na baadhi ya wasanii kadhaa hapa katika game ya Bongo Flava, ambapo wasanii hao tunaweza tunafahamika, tunajua kabisa kwamba kuna lebo tatu sasa hivi hapa Tanzania ambazo zinafanya vizuri na zinakuwa na ushindani mkubwa, na lebo hizo bwana ziko chini ya wasanii ambao wanafanya vizuri vile vile katika game hii hapa ya Bongo Flava. Ukiachana na Wasafi ambao ni lebo ya Diamond Platnumz yeye mwenyewe, kuna lebo kama vile Konde Gang ambayo iko chini ya Harmonize Konde Boy, na pia vile vile kuna lebo ya ALIKIBA ambayo inafahamika kwa jina la Kings Music Record. Sasa kitu ambacho Diamond bwana amefunguka hapa ni kwamba amedai kwamba yeye katika maisha yake yote ni kwamba ni kawaida kabisa kwamba kuna kupo na ushindani, kuna kupo na maneno, hiyo ni kwa ajili tu ya kuleta chachu katika mziki wa Bongo Flava, na pia vile vile kuna mambo ya utimu, lakini katika kampuni yake ya Wasafi hatozingatia lolote lile, na ametoa nafasi na fursa kwa kila mtu kushiriki katika kampuni hiyo kwa mpango wake katika swala zima la kubeti na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo issue ya utimu yeye wala hajawahi kuwa serious nayo, japokuwa watu wengine huko nyumbani wakiwa wamekaa wanaona kama vile kuna ugomvi unaendelea kati ya hawa wasanii, lakini yeye hajawahi kuchukulia kitu chochote personal. Ile ni kwa ajili tu ya kuleta chachu, kama vile katika game ya mpira wa miguu Yanga na Simba huwaga kuna kutupiana maneno na vitu vingine kama hivyo ili kuleta chachu katika soka. So hicho ndo kitu ambacho Diamond amedai kwamba yani yeye hajawahi kuchukulia serious issue yoyote ile ambayo inafanyika kutoka kwa ALIKIBA wala kwa Harmonize Konde Boy. So hiyo ndo issue ambayo alishawahi kufunguka bwana siku ile wakati ana introduce kampuni ya Wasafi Bet na kusisitiza hilo. Ndio maana tukaona pia mpaka mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanamsema vibaya mara kwa mara Diamond Platnumz ambaye anakwenda kwa jina la Mwijaku, na yeye pia alipewa nafasi ya kuwa sehemu ya kampuni hiyo ya Wasafi Bet. Amepewa nafasi ya kuwa kama balozi wa kampuni hiyo, na kitu ambacho mpaka leo Mwijaku ni balozi bwana wa Wasafi Bet, japokuwa kampuni hiyo iko chini ya Wasafi, mtu ambaye Mwijaku amekuwa akimkandia kila siku na amekuwa bosi wake this time around, na ni kitu ambacho hata yeye Mwijaku pia amekielezea vizuri kabisa kwamba yeye yuko pale kwa ajili ya mkataba na ataendelea kumkosoa Diamond kama kawaida, na yeye tunajua kabisa kwamba yeye ni mtu ambaye anamsupport sana Harmonize pamoja na ALIKIBA. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen, na hii ni moja kati ya habari ambazo zimesambaa sana, na kuna page hapa bwana wameandika kuhusiana na hiyo habari, ambapo hii page bwana wameandika kwamba msanii nyota Afrika Diamond Platnumz ameweka wazi kuwa hakuwahi kuchukulia serious mabishano na utimu. Kwamba Diamond anadai kwamba hajawahi kuchukulia serious mabishano wala utimu ambao unaendelea kwa sasa kwa baadhi ya wasanii, huku akifananisha kuwa jambo hilo ni kama vile mpira wa miguu kama ilivyokuwa kwa Simba na Yanga. Amesema hayo wakati akielezea lengo la kampuni yake mpya kabisa ambayo inakwenda kwa jina la Wasafi Bet ambayo ilizinduliwa pale Mlimani City jijini Dar es Salaam, na kusema kwamba ni kwa ajili na ana nia ya kuunganisha watu wote kwa maslahi ya taifa na vijana kwa ujumla. So hicho ndo kitu ambacho alifunguka mtu mzima Diamond Platnumz, na ndio maana kumbe hii ndio ilikuwa sababu haswa ya kumsaini Mwijaku katika kampuni hiyo awe kama balozi. Lengo ni kuonyesha tu kwamba kampuni ile bwana, kwanza kabisa haina bias, yani kwamba haina bias ni kumaanisha kwamba haina ubaguzi, yani inabeba mtu yoyote, yani mtu yoyote yule anaweza kashiriki. Kwa hiyo ili kuonyesha tu hilo, kuliweka wazi, basi moja kwa moja ikabidi amchukue Mwijaku, mtu ambaye watu wengi sana wanafahamu kwamba Mwijaku bwana ni mtu ambaye amekuwa akimkosoa Platnumz kwa muda mrefu. So amemweka pale Mwijaku ili kuonyesha kwamba anamaanisha kitu ambacho anakizungumzia. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen na watu bwana wamekuja kuweka maoni. Watu bwana wamekuja kuweka maoni yao hapa, comment zimekuwa ni nyingi kweli. Kila mtu amekuja kuweka maoni yake. Kwa mfano hapa anaitwa Van Damme JC amesema bwana safi sana. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana huna lolote, anaitwa Bobuchi US amesema hivyo. Kuna mtu mwingine anaitwa Will Widley 93 amesema kwamba bwana acha uongo, mshamba wewe. Lisbon sana amesema kwamba bwana serious, mbona alimunfollow Konde? Ameuliza hivyo, yani kama kweli hiyo issue ya kuichukulia serious, mbona baada ya tunakumbuka kuna tukio ambalo lilishawahi kutokea kwamba Harmonize bwana kuna kipindi fulani hivi wakati yuko kule Marekani bwana, baada ya kupata bebe mpya wa kizungu Brianna TZ, mwanadada wa Kiargentina, sorry, mwanadada wa Kiaustralia, ni kwamba aliamua kumunfollow Diamond Platnumz. Sasa tokea amunfollow, kitu ambacho hakijawahi kutokeaga hapo zamani ni kwamba Diamond bwana alikuwa amefollow almost kila mtu ambaye haelewani naye. Kwa mfano ukiachana na ALIKIBA, ni kwamba alikuwa amemfollow Harmonize na wasanii wengine kibao akina Aslay na nani wote hao, lakini baada tu ya Harmonize kumunfollow ili make headline sana hapa Bongo, kila mtu alikuwa anazungumzia swala hilo la kwamba Harmonize amemunfollow Diamond Platnumz tokea ajitoe kwa mara ya kwanza ni kwamba Harmonize alimunfollow Diamond. Hicho kitu bwana ni kwamba nadhani Diamond kilimfikia na kilimkera labda kwa namna moja au nyingine, na yeye pia akaamua kumunfollow Harmonize. Lakini at the end of the day tukaja tukagundua kwamba Harmonize bwana kumbe alikuwa ana unfollow almost kila mtu katika page yake ya Instagram, akabakisha follower mmoja tu ambaye ni mpenzi wake ambaye anafahamika kwa jina la Brianna TZ. So hicho ndo kitu ambacho kilitokea bwana, hiyo ilikuwa ni big story. So huyu hapa ni shabiki amekuja akacomment tu kwa sema kwamba kama alikuwa achukuliaje hivyo vitu serious vya utimu, mbona alimunfollow Konde? Kuna mwingine amekuja hapa anakwenda kwa jina la Winnie Junior 8 amesema bwana, huo ndio ukweli, sasa sisi mashabiki ndio tunapata tabu. Ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Juma Nengasi amesema bwana, umejaa maneno ya hekima, Mungu azidi kukuinua. Ya huyu hapa yeye amefurahishwa sana na maneno ya Diamond Platnumz wakati anazungumza vitu kama hivyo, kwamba yeye lengo lake bwana ni kuhakikisha kwamba anatoa fursa kwa vijana na vitu vingine kama hivyo kwa ajili ya kuinua vijana na kujenga taifa kwa ujumla. Na ndio maana hata Mwijaku naye pia tukamuona, hiyo ilikuwa tu ni ishara ya kuonyesha kwamba yeye hayuko achukulii hivi vitu vya utimu serious, na Mwijaku tunajua kabisa kwamba ni timu Konde Gang, lakini still amepata nafasi ya ubalozi na analipwa vizuri tu pale katika kampuni ya Diamond Platnumz ya Wasafi Bet. So hicho ndio kitu ambacho kimetokea. Sasa na wewe pia unazungumziaje hili swala? Unaliona limekaa kaa vipi? Hebu tuwekee maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.